Naam, habari zenu ndugu na jamaa rafiki. Naam, na imani nyote ni wazima, waliokuwa wagonjwa basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Asilia, lengo ni kujuzana kile ambacho ni nyinyi muweze kidogo nilichokuwa nacho na nyinyi muweze kukipata. Hilo ndo lengo kubwa. Naam ndugu zangu, leo kwa hii mizizi ya mizizi ni mujarabu kabisa, inaitwa mkwila. Ni dawa mujarabu kabisa ya kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na hata uanisi kabisa, yaani namaanisha hata wale wasiosimama kabisa kabisa. Tumia hii ndani ya siku 14 itaamka na kuwa ngangari kabisa kabisa. Ni mujarabu kabisa. Hii inaitwa mkwila, ni dawa ambazo ni mujarabu kabisa, lakini muda si mrefu nitaleta darasa kwa kutumia picha yake halisi, ili mradi kila mtu autafute. Na pia tutajaribu kutumia kamera iliyokuwa kubwa, kwa sababu ya sasa hivi kamera ninayoitumia naona kidogo haiko vizuri. Basi tutaleta vitu kwa kutumia ule picha yenye quality ili watu wauone na waweze kwenda kutafuta. Ya japo hali ya YouTube sio mzuri, ndio kidogo inaonirudisha sana nyuma sana, inarudisha nyuma na kunifanya nisizidi kuleta vitu vile ambavyo vilivyokuwa bora zaidi. Hali sio mzuri, yani tangu ingie mwezi wa Ramadhani tunaongoja ngoja kwanza uisheishe ili tuangalie support itakuwaje, maana kabla ya mwezi wa Ramadhani support ilikuwa mzuri, labda mambo yatakuwa mazuri. Huu ni mkwila, ni laini kabisa. Huu unaweza ukachukua tu mzizi kwa kutakweta maganda ya nje ukayaondoa mzizi wake. Unaweza ukachukua chumvi ya mawe, ukishachukua chumvi ya mawe unatumia kutafuna, ni laini kabisa, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Yaani hapo ndani ya siku 14 matatizo ya aina yeyote yawe ya muda mrefu na miaka 10 yote yataondoka ndani ya siku hizo 14. Lakini tatizo la nguvu za kiume la muda mfupi, mfano lina mwezi na miezi miwili, litaondoka ndani ya siku 7 niko linaondoka. Lakini tatizo kama la muda mrefu ndio hivyo, inaenda hadi siku 14. Lakini matokeo utayaona kadri unavyoendelea kutumia dawa na mabadiliko hapo ndo unavyoyaona zaidi na zaidi. Ya ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo hii we mwenyewe tu kama unataka kuchemsha, unaweza ukachukua hii ukatia kwenye sufuria ukaweka na maji. Ukishaweka na maji, unaweza ukachukua na chumvi ya mawe ukatia. Ukishatia basi kinachofuata ni inachemka. Ikishachemka unaweka pembeni, inapoa. Maji unaweza ukajaza glasi kubwa moja, ikishachemka ibaki nusu, ndo unakunywa asubuhi, mchana nayo unachemsha tena. Yaani hivyo unaweza ukanywa asubuhi na jioni, au unaweza ukanywa kutwa mara tatu pia, nayo inakuwa isumbui, ila sio unaekaga asubuhi na jioni. Ya hiyo ndo mujarabu kabisa, kiboko ya mti wa mkwila. Ni mti mujarabu wenye nguvu zaidi, wenye sifa, ambao ni mti tegemezi wenye nguvu zaidi wa kutibu hadi tatizo la uanisi ndani ya siku chache kabisa. Yaani ni mujarabu kabisa na ina nguvu kabisa. Kama unavyoiona hii yote ni mikwira. Uwe tatizo la punyeto sijui ya miaka 10 miaka mingapi, tumia hii, mambo yatakuwa fresh. Ila wakati unatumia usiendelee kupiga punyeto, achana na masuala hayo, kisha tumia mujarabu na mambo yatakuwa sawa Sawia kabisa ya mujarabu kabisa. Hiyo ni mali OG kutoka kusini mwa Tanzania. Mkwila, Mkwila, Mkwila original Mkwila ni dawa inayofanya kazi vizuri kuliko dawa zingine. Ni dawa ambayo mzuri kwa sababu inafanya kazi na kuwa na nguvu zaidi mpaka maanisi inainua. Lakini kuna dawa kama kilemela ndembo inafanya kazi vizuri, lakini haina uwezo wa kuinua uanisi kutibu, lakini katika nguvu za kiume inafanya kazi vizuri. Yani ndio iko hivyo. Asanteni sana, nawashukuru kwa kuwa nami mwanzo mwisho. Ila nawakumbusha wale ambao bado hawajasubscribe, fanya kusubscribe kwa kuligusa neno jekundu, basi utakuwa umejiunga nami. Sapoti inavyokuwa kubwa, basi inshallah baada ya kuisha mwezi tutaendelea sasa kwa njia ya video, yani unapiga mti kwa njia ya video, sote na mizizi. Yani sasa hivi kidogo inaninyong'onyesha, support inakuwa ndogo. Mpaka sasa hivi kuna subscribers 48. Chaneli ina mwezi mmoja na masiku kadhaa, subscribe 48. Ya, hata viewers wenyewe na vile vile amefifia fifia, ila viewers sio ile vile, lakini subscribers ndio wananiangusha zaidi na zaidi. Ya, kwa hiyo support inapokuwa kubwa na mimi nakuwa naleta vitu vikubwa zaidi, lakini baada ya Eidil Fitr, ya Eid, baada ya kupita Eid tutaendelea zaidi na madarasa mbalimbali. Asanteni sana.